Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abad. Basi yule mtu mwenye kuipenda hii dunia kwa mahaba, akaona kwamba hapa ni pahala pa kudumu, unafahamu, na kuisahau akhira, basi hakuna mtu huyu kitu kitamtosha isipokuwa ni kaburi. Hakuna kitu kitamtosha mtu huyu isipokuwa ni kaburi. Na yule mtu ambaye kaifanya dunia hii ni pahala temporary, akamtii Allah subhanahu wa ta'ala, akafata maamrisho yake katika Qur'ani na akafata sunna za Mtume Muhammad sallam, mtu huyu hakuna malipo yake isipokuwa pepo hapana, ambayo upana wake ni baina samawati wal ardhi, pepo ambayo jicho halijaona wala shikio halijasikia, kama Mtume Muhammad sallam atueleza. Siku zinakwenda na Ramadhani tulikuwa tukizungumza inakuja na ikaja na tukaingia, na sasa hivi tuko katika makumi ambayo tunaiaga ya mwisho. Alhamdulillah rabbil alamin. Na ninahusia nafsi yangu na wenzangu, watu wamefika katika ibada za juu kabisa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka huu mwezi wa rahma, mwezi wa baraka na kila kitu. Watu wamefika katika ibada za juu kabisa, wamepata imani na kitu kilichokuwa cha hatari na hasara kubwa sana kwamba kuondoka katika Ramadhani na kuacha hizi ibada. Kweli hakuna mtu ambaye anaweza kufunga mwezi mzima, hakuna mwezi wenye ladha kama huu peke yake, lakini kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu katupa tunafanya katika mwezi huu, tuje kwa practice ambayo katika miezi inayokuja 11 Mwenyezi Mungu katupa sasa hivi ni wakati wa mazoezi. Saumu mwezi wa kawaida mtu anaweza kufunga kama vile hadithi mahafumu, mwenye kufunga siku 3 kama kafunga mwezi mzima, unafahamu. Na ibada nyingine, Qur'ani zetu tusiache moja kwa moja ikawa ndo Qur'ani ndo basi tukaiache katika mashelf, sivyo hivyo kabisa. Ibada zetu tunaendelea nazo, hakuna spidi iliyokuwa nzuri yenye ladha kweli kama Ramadhani, lakini vile vile tusitoweke kabisa kabisa katika ibada tukatoka moja kwa moja. Hili ni jambo baya sana na ni hasara kubwa sana kwa mwezi mmoja, ibada kubwa sana zimefanya miezi inayokuja kwamba zikapungua. Kweli hatuwezi kufika level ya Ramadhani, lakini tuendeleze ibada zetu na Mwenyezi Mungu atatusaidia, Mwenyezi Mungu atatuhidi, na kitu ambacho kamata kitakuendesha katika ibada hakuna isipokuwa kuamrisha mema, kukataza mabaya. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.